Ah, marehemu. Unafilaje kudedi?
Si rahisi vile nilikuwa nafikiria. Sikuwa najua najuana na watu wengi hivyo.
I hope hajakuona.
Ngumu. Nimecheza chini.
Uko tu sawa. Na unanuka? Kwani udedi ukweli?
Kichakani hakuna pafu mtu wangu bana.
So mamwaje?
Hiyo plan imekunywa maji. Kazini yangu nasikia ameituacha chusi.
Ameenda?
Nasikia pia maisha ilimremua akaamua kufake death. Ameonekana pande za Kisii lakini.
Inakaa hiyo familia yenu mmetambua sana ku rest in peace.
Ndio inaonekana. So mapipi wameenda.
Ah, niliwa convince wakaenda kungoja mwili ocha.
So wako Kisii.
Eh, walikuja wakabeba manguo wakaenda.
Hiyo mwili wataingoja mpaka 2056.
Sasa hii script yako umeipanga kuimalizaje?
Ai. Ati script yangu. Hii idea si ilikuwa yako?
Haya. Hujafikiria ending?
Si nidhani uko na ending.
Inakaa hii ending lazima utadedi ukweli.
Nitajipanga. Si utanishikilia kasi?
Hapo kwa job ndio sasa. Sasa wacha uone kijana akiomoka jamaa. Wase wa ploti ndio shamba yangu sasa. Sawa? Lakini utanikanja ukikanjwa.
Sawa.
Sawa basi, acha nichangamke kabla mdosi wako akuja apate hakuna mtu, sawa?
Sawa, acha mimi nikatafute makao.
Ah. Wewe na ile leso ikianguka.
Si sawa, tusisi wote ni madem.
Kai. Yeye inakuwaga na mama hiyo design.
Umeshaijiangalia kwa kioo?
Jagu alijiangalia kwa niaba yangu. Unafanya nini hapa? Hukupata text yangu?
Ilikuwa inasemaje?
Awiti ako area, so hatutaweza kuishi na wewe. Pole.
Una wazimu wewe? Yaani mimi nimefanya mpango wote mpaka tumepata nyumba alafu nataka kunideport.
Ni orders from above.
Sasa hizo orders zirudishe huko useme orders from below zimesema nitakaa hapa mpaka wakati najisikia.
Ai, unajua Awiti wewe? Itabidi wewe umwambie mwenyewe.
Eh, nitamwambia unafikiria namuogopa?
Lakini hiyo unajua itafanya nikanyage nje.
Eh, itabidi tu ukanyage nje. Ama hata update kwa Instagram #steppingout. Ni unfortunate mzee ameenda, but ni blessing in disguise. Sijui kama ningehandle kuwa wife number 2 Mungu moja. Itabidi nibangaize hapa nikistrategize vile nitarudi kwa soko tena.
Unapanga kukaa mpaka lini?
Mpaka siku ile namaliza kuombeleza kifo ya bwana yangu.
Si wiki mbili zimetosha?
Wiki mbili si mbaya.
Nice. Alafu juu mko mabibi wawili, mgawane wiki moja moja, story inaisha.
Hiyo wewe ndo unasema, ningekuwa wewe ningekuwa nimeshatoka kwenda kutafuta makao.
Ah, sawa basi nitatafuta motua makao. Nione kama amebakisha makao extra.
Kazi kwako baba.
Hii ni uzi gani unatumia?
Uzi ya kushona sweta.
Juu ile ingine nitumie ka backfire.
Unajua kushona?
Ala. Michireti. Ah, wamindonki yake. Mwana Mungu hajakufa hata siku mbili. Mafarisi ndio washaanza kumfufua. Hii plan si Mungu kama ile mradi ya wheelbarrow za Bungoma. Ni Nyakundi. Michireti marehemu ni ndugu yangu.
Ati Nyakundi?
Mm.
Michireti, Hizi ni sarakasi gani unaendeleza? Kwani umeboeka na life yako aje?
Itabidi story mkulia vako.
Nini inaendelea?
Maisha ilinipeleka Ikwaya. Ikabidi nimefake death.
So kila mtu around anajua ni marehemu.
Kila mtu anajua mimi ni cool guy kwa sababu ya kuwekwa ndani ya fridge.
Haya, na hizi ina nani alikwambia upull stand kama hizi?
Maisha ilinyorosha baba. Nilikuwa na options mbili, either kukufa oriji ama kukufa kichinku.
Haya. So maisha ilikutwanga hivi?
Usitake ona.
Lakini si mbaya. Si hata Jehovah Wanyonyi alifake death yake.
Jehova Wanyonyi hakukufa?
Haya, si sister yake aliconfess. JW yuko area mbaya sana.
Okay. Nice one. Anyway, sasa uko hapa naweza kuomba favor moja.
Sema, sema nami.
Unaweza nisaidia mahali pa kubangaisa mpaka nifufuke?
Mama ko. Haki dini yetu haikubali mtu kuishi na maiti kwa nyumba. Labda ulizie Yesu tactics.
Aki tafadhali ndugu yangu, please please, usikuwe hivyo.
Ngumu. Ama afadhali uende uishi na Njuguna juu haogopi Museveni. Mimi kwangu hapana. Lakini trust me, your secret is safe with me. Tuonane bibi ya Trufena.
Sijakuwa hivyo ndugu yangu.
Bube. Bube. Bube.
Bobby ametoka tu sai.
Unafanya nini Turu?
Naendesha wheelbarrow.
Wheelbarrow tena?
Nimeangalia kwa saa ni saa 7:09 nikakumbuka zile wheelbarrow zetu za Bungoma za 109,000.
Yenyewe na hiyo jeshi yako ya Bungoma si mko wa special. Njuguna ako wapi?
Ameenda husbandly duty zake tu saa hizi.
Husbandly duties?
As it is, tunaishi hapa watu wanne, mimi, Njuguna, Awiti na mimba yake.
Oh, so in short mko watano?
Watano na nani?
Sinaona hata uko na mimba.
Mimba ndio macho yako rudogo, umeletea mimba kutoka Kipkelion. Sijui mbona hii kitambi yangu inasumbua watu hivi. Mbona sisikiangi wakisema ati Kibaki ako na mimba? Kwani yangu haiwezi kuwa ni pesa? Hala?
Turu, hii si mimba.
Hii ni kitambi, mimba gani inakaanga hivi?
Mi najua mimba zinakaanga hivyo.
Niondolee hapa ushenzi wewe. Eish. Njuguna amechoka na maprobox, sasa anaendesha macombine harvesters.
Hizi mood swings mnataka kuniambia ni za kitambi? Huyu anatuona tukiwa bongolala aje? Sawa. Mungu awabariki. Wewe na hiyo kitambi yako.
Akubariki pia wewe. Hata akubariki kupata kitambi.
Unaongeaje?
Unaweza fanya.
Ah, wewe kwenda ondoa mimba hapa.
Sasa the best we meet again.
Kwani nyama ulipenda na vile unaga?
Simaanishi miti ya nyama, miti ya kukutana.
Najua, kwani hujuagi jokes?
Lakini nimekumiss.
Hata mimi nakuwaga nimekumiss. Juu hii size yako kuiona ni gumu sana.
Siku hizi uko juu stand up comedy ama ni juu umesimama?
Hata nikiketi nakuwaga mnoma. Si mimi naudaga sitcoms.
Sitcom ni sister ya Kenko mama.
Uko sure? Uko serious?
Hata wewe haujuagi jokes.
Hizo jokes zako ziko chini.
Ndio maana wanaitaga komada. Comedy yangu iko ada.
Ulikuwa unadai aje?
Nilikuwa nakudai wewe.
Uliacha kujifanya msmart?
Sinaona bado nimeparara.
Azin, uliacha kujifanya mjanja?
Oh, niliachana na Wanyia. Sai, it me and you.
Uko sure?
I close my heart to die.
That's my boy.
That's my mommy.
Si nilikwambia hapa tu ndio utarudi.
True story.